Kama leo hii ameamua kumuua mke wangu, hata mimi tu anaweza akaniua.
Ndi. Umeona eh? Nilisema mimi mchawi hanaga rafiki.
Sawa. Nashukuru sana shemeji yangu. Sasa wacha mimi nikaendelee kujadili na ba mdogo, alafu tutazungumza wakati mwingine zaidi. Hii ni vita.
Haya.
Hii ni vita. Na nipo tayari kupambana nayo kwa silaha yoyote ile. Nitapigana nayo hii vita.
Hamna shida shemeji.
Sawa.
Haya. Yes.
Haya maswala rudi nyumbani tutakuja kuyazungumza nyumbani. Hapa unapobwata hivi tunampa faida nani? Watoto watusikiliza sisi tu hapa. Hebu funika kombe basi mwanadamu apite.
Usiniambie nifunike kombe mwanaharamu apite. Nachotaka ni pesa zangu. Nafikiri unanijua vizuri, mimi sio mgeni kwako. Haiwezekani mimi natafuta hela kwa jasho langu, alafu eti wewe unakuja tu unachukua, unaenda kutumia na wanawake zako. Sasa basi, usiporudisha hizo hela, utajuta kunioa.
Haya maumivu nilionayo, haya machozi yanitokayo, haya mawazo nilionayo, nahisi kichwani mzigo mzito.
Hivi tutafanikiwa kazi yetu kweli?
Makeka hili tatizo wanipatia mimi, shangazi Mwatano.
Mama, pole sana baba.
Asante sana.
Mungu akutie nguvu baba.
Asante amin. Asante sana.
Je, nikatutoka hivi hivi mwanangu.
Wewe acha tu mama.
Pole.
Asante.
Kweli mmepangaje kuhusu hapa msiba?
Ndo bado tuko kwenye kikao kama familia, japokuwa bado kuna mvutano wa kila pande zote, bado hatujapata mwafaka mzuri mpaka sasa.
Lakini mimi naonelea babangu, ushauri wangu tu, ningemstiri tu Jeni hapa, manake mbona kakulia hapa, ni binti wa hapa hapa, kuliko mkitaka kuinua mkahangaika kupeleka maiti mbali. Ningemaliza tu msiba hapa hapa babangu.
Ni kweli. Hata mimi pia natamani mke wangu nimzike hapa nyumbani,